Bana, it's another beautiful day ndani ya A-Town. Kumepambazuka poa sana, mitikasi ni mingi sana lakini fashion haijawahi kutupita, au sio bana eh? So leo bana tupo Bills River pana, tumekutana na setup moja ya kinyamwezi sana ya mwanangu Side Nako bwana. Huyu ni CEO wa Nako Store, mnyamwezi mmoja tu mwanangu ambaye anausumbua mji kwa pamba kali, kodi kali ambazo zinakwenda na wakati, au sio bana? Mimi na mengi sana ya kuzungumza naye, sababu pia ni moja katika wafanyabiashara wa nguo ambao anauzia watu wengi sana nguo hapa A-Town. So natamani kujua mastaa wengi ambao yeye amekuwa akiwauzia nguo, mitikasi inakuwaje? Kwa kuna changamoto nyingi, malalamiko mengi sana wafanyabiashara baadaye kwamba wamekuwa walipagi, wengine wanakopa sana, wengine mizinga sana, mastaa kibao hapa Tanzania. So nataka tujue pengine biashara yake anaifanyaje, maana ameonekana kuwa mtu mbaya sana kwenye industry ya entertainment, hasa kwa upande wa kuvalisha watu na kupendeza. Of course much love sana kwake pia, sababu pia nimetamba leo kibin Laden kutokea Nako Store na niko naye mwamba mmoja hapo, sio bana, napiga juice fulani mujarab na nini, unajua ni weekend so it's fresh. Mimi nakwambiaje, unyama uko mwingi sana humu ndani, nakwambia hivi, wewe usiondoke. Tuko Bills River, tuko na Side Nako, tuna mengi mengi sana kumwambia. Cha msingi ni kwamba wewe mtazamaji, subscribe hapo kwenye YouTube channel ya Homeland TV wa kwanza kupata habari za entertainment kutokea ndani na nje ya A-Town. Mimi Nurdin Poferuz, nyuma kamera yuko Shafii Mapicha Picha. Holla at you. Yes, tumerudi tena bana hapa kuanza kupiga interview kali sana ndani ya Bills River. Au sio bana eh? This is how we do bana. Leo bonge moja la setup zimefanyika, sweta kali za kinyamwezi na nini, usio bana eh, kama unavyoona. Lakini zaidi tumekuja kwa ajili ya kujua bana Side Nako anafanyaje biashara yake na mastaa mbalimbali Tanzania. Ameonekana mmoja katika wafanyabiashara wa nguo, amekuwa akiwapendezesha. Sasa swali ni kwamba anavalishaga bure, wanakopa sana, mizinga mingi sana wasanii Arusha, wasanii wengi nasikia wajui kuvaa. Sasa sijui hili linanichanganya, unajua mwanangu. So nikatamani kushare na mwanangu Side Nako. Nako ni aje mzee? Barafu? Naona moja moja. Naona unyama mwingi nini?
Kabisa mzee, unajua.
Hatari hatari. Uje kuniangusha mzee mwenzangu. Da. Sema da, mimi nawaza hapa unajua wewe. Wewe umesustain kwenye game muda mrefu sana, alafu kuna watu wanakuja kwenye game na wanapotea. Pia wanauza nguo lakini pia hazitoki. Wewe una ndumba, watu wasema kijana anatumia ndumba sana au nini mwanangu? Kwanza hebu tupe kwanza siri kwanza mafanikio yako mzee.
Siri ya mafanikio yangu mimi nahisi kama ni ibada tu. Nafanya ibada sana kwa kweli.
Sure.
Yeah, mimi ni Muislamu. Nafanya ibada sana, naswali kuanzia asubuhi, swala alfajiri mpaka isha, hamna miswala ambayo inanipita. Ushanielewa eh? Hii nahisi kama ndo siri ya mafanikio yangu brother.
Bana kweli. Allah Allah mbele kwanza.
Yeah, kabisa, kabisa.
Safi sana.
Mungu mbele.
Bana sound beautiful. Sasa Side bana, mimi nimekuja na swali moja. Tuanzie tu kwetu hapa Arusha. Wewe umekuwa ni moja katika wauza nguo ambao unavalisha mastaa wengi sana. Kutoka WCB ni muonekana kuwa na uhusiano mzuri sana na Mbosso Khan Mshedede, au sio bana eh? Sasa nikawa natamani kujiuliza, huu mwamba mbona wauza nguo wako wengi sana Dar es Salaam, lakini mwamba kutokea Arusha anatamba sana na mwamba ule pale. Kwanza wewe na Mbosso pengine kwanza mna uhusiano gani?
Ushikaji tu mwanangu, ushikaji tu, alafu pia na yeye anaelewa kazi. Anaelewa kazi, akanitafuta ndo mpaka sasa hivi unaona nafanya naye kazi.
Swali ni moja kwanza. Jamaa waga anakupaga mtonyo kidogo au naye kitonga kimekuwa kingi sana?
Kaka ukishasema WCB man, utakuwa umeshamaliza sababu WCB wanatoa hela man, sikwambie mtu.
Sure.
Mbosso anatoa hela. Anatoa hela, hana ujanja ujanja. Hela anatoa, hana ujanja ujanja.
Au sio bana?
Nishafanya naye kazi sio mara moja. Anatoa kibunda kizuri na kibunda kirefu. Kwa hiyo hana tatizo.
Kumekuwa na hiyo kasumba kwamba wakati mnafanya biashara na mastaa mkiopoa mnasemaga hivyo, lakini baadaye inakuja ku raise kwamba alikuwa alipi bana, alikuwa anampa nguo bure lakini anazingua, ni support na nini. Hii kwa upande wako iko vipi yani?
Brother, sio kweli. Sio kweli. Unajua siku zote ukweli huo unajionyesha tu.
Mimi siwezi kufanya kazi ambayo haina maslahi kabisa, nataka nikwambie.
Sure.
Siwezi kufanya kazi ambayo haina maslahi. Sasa hivi napata DM nyingi sana kutoka WCB, watangazaji wa WCB. Kama sasa hivi pia nafanya kazi na mtangazaji mmoja kutoka WCB, Motown Sanya.
Yeah.
Nafanya naye kazi na kipindi nahisi kinaruka leo cha kwake, utanisikia kule na Costo.
For real.
Umenielewa? Na siku zote kwenye vipindi vyake utanisikia na utazidi kunisikia tu.
Safi sana. For real. Lakini swali ni moja kwanza kwamba Side Nako ameshachagua watu wake kuuzia nguo, anauza nguo bei ghali sana ili watu wengine washindwe kununua kwake. Hili likoje kwanza?
Hapana, mi biashara yangu kidogo na vitu vizuri, afu na vitu vya tofauti pia ambavyo ukipita sehemu zingine kukutana navyo ni uongo. Alafu pia bei zangu pia mimi ni nafuu kabisa. Yaani nauza vitu bei poa kabisa. Hata ukiangalia ukifuatilia page yangu ya Instagram na posti vitu bei poa kabisa.
Sure.
Sina bei kubwa kama jinsi unavyosikia pembeni.
For real.
Yeah.
Sasa tunakuja Arusha hapa mwanangu, nasikia wasanii wa Arusha hawajui kuvaa kabisa. Yaani ya. Ili kwanza likoje? Sababu najua utakuwa una washikaji kibao ambao ni wasanii, lakini pia game ya mziki wa Arusha pia, sababu ni mtu pia burudani unaiangalia. Ili la ukweli pengine kwa asilimia ngapi kwamba wasanii wa Arusha hawajui kupendeza?
Wasanii wapi hao?
Wasanii tu, wasanii wote yani kwa ujumla. Yaani ukitoa nikupa sasa hivi 100%, hebu niambie katika 100% wasanii wa Arusha wanapovaa na kudress kwenye video zao, kwenye show zao, wanatoa asilimia ngapi?
Siwezi kutoa asilimia kwa sababu sijui kuona video ya msanii wa Arusha. Yaani sijui msanii gani, labda Dogo Janja. Dogo Janja anajua.
For real.
Yeah, labda Dogo Janja anaweza kusema msanii wa Arusha au msanii aliyotokea Arusha, lakini Arusha kama Arusha sijui kufuatilia wasanii ambao wako hapa.
Sure.
Kiukweli sijui kufuatilia.
Pengine kwa upande tu wa ma DJs hapa Arusha ambao wanakujaga kwako pale, pengine ambao wanafanya pia na industry ya entertainment, DJs wao wanazungumziaje?
DJs wako poa. Wako poa, wanalipa, wanatoa hela, wanasupport sana, wanasupport sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Arusha watu wamenipokea, wananisupport sana. Mimi kama kijana, wananisupport kijana mwenzao. Si unajua na wenyewe kwenye shughuli zao huwa pia tunawasupport. Kwa hiyo huwa wananisupport sana, kwa hiyo ndio maana mimi unaniona naendelea.
Sure.
Mwanangu.
Sema sasa Side Nako inasemekana kwamba Nako sasa hivi yeye anawavimbia sana washikaji baada ya kutoboa na nini, wale ambao walikuwa nao way back huko wanamsaidia yeye, sasa hivi ameamua kuwakataa baada ya yeye kuwa yupo kwenye peak. Hili pia lina ukweli pengine kiasi gani?
La bro, kwanza acha nikutoe kwanza na nini nikatae na nani maneno yako.
Sure.
Mimi bado sijatoboa.
For real.
Sijatoboa, alafu pia natamani kutoboa. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu kila siku nitoboe.
Sure.
Sababu kumbuka mimi nina familia, kuna watu wananiangalia nyuma. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu nitoboe, nitoboe na nina hakika kwa juhudi na kwa yeye Mwenyezi Mungu mapendekezo yake nitatoboa tu. Yeah.
Wanasema Side Nako sasa hivi anapata vichenchi sana, so peace pia zimekuwa nyingi, DM zimekuwa nyingi sana, lakini ni wazi kwamba you have the family, sio bana eh? Na two kid, au sio bana? Safi sana. Kwanza bravo, kwanza naongera sana kuwa na family, lakini lile la kuwa na pisi nyingi sana likoje ili mzee?
DM mwanangu, DM kitu cha kawaida. DM kitu cha kawaida.
Lakini madem tu ndo ananunua nguo kwako mwanangu.
Hamna, mademu wananunua na DM pia za wanaume ziko nyingi sana kuliko hata za hao mademu, kwa sababu mimi nauza nguo za kiume.
Amna, mimi nasikia mwanangu Nako, yani yeye mzee wa pisi, yani kama ni gari, tafuta gari moja kubwa inaenda kwenu wewe mtazamaji, wanajaa pisi za umwamba. Sasa nilikuwa najiuliza hii ina ukweli kiasi gani bana? Eh?
Ah, hapana. Mimi siwezi nikakukata.
Usinikatae mwanao.
Ya, mimi mtoto wa Kiislamu bro.
Unaruhusiwa kuoa wanawake wanne?
Nikitaka sibi mimi kuoa na wanawake wanne, nikitaka kuongeza mimi naongeza.
Wanne. Sure.
Ya, nikitaka kuongeza naongeza, hakuna kinachonizuia mimi. Umeshanielewa, lakini habari za PC sijui kuna PC nyingi hapana.
Sio kweli.
Sio kweli.
Bana Side Nako amesema kwamba yeye ana family bana, usio so na respect sana familia yake. So peace sio kweli. Lakini bado tunaendelea kupiga interview naye Side Nako. Cha msingi wewe subscribe hapo chini kwenye kitufe cha kusubscribe YouTube channel ya Homeland TV. Mimi ni Nurdin Poferuz, tuko na exclusive interview na mwanangu Side Nako kutokea Nako Store. Huyu ndo CEO bana ambaye yuko pale. Side, na swali moja, najua ushauzia mastaa wengi sana nguo. Kuna star yoyote katika mastaa, sio lazima tuwataje jina, kuna star yoyote ambaye ulishai kumpa nguo akasema naenda kutumia hela sasa hivi afu hajatuma?
Ya, wako mastaa kama wawili nishawauzia nguo afu hawajanitumia hela zangu. Nakuja kushangaa nguo nazikuta kwenye video. Lakini sio issue sana kwenye kuwataja majina.
Wow.
So,
Au sio bana? Kwa hiyo tunaweka kapuni.
yeah, Ya kapu.
Hao mastaa wanajijua, au sio bana? Tutawatagi. Safi sana. Na pengine mtu anatokea amekurusha, au sio bana? Na ameposti labda nini? Wewe unachukua hatua gani? Au unamwachiaga Allah tu?
Bro, unajua siku zote malipo ni hapa hapa duniani.
For real.
Yeah, malipo ni hapa hapa duniani. Ikitokea tu mimi unajua natafuta hela kwa shida sana ndugu yangu, unapiganisha kama hivyo, unakuja unakesha sehemu kama hizi. Unatafuta riziki mwanangu. Alafu inatokea tu mtu anakuja anakurusha kistaili hizo. Na kuna muda mimi unajua mtu mzima anaelewa kwamba mimi pale nadaiwa, afu deni alisaulikagi.
Sure. For real.
Umeshanielewa?
Au sio?
Deni alisaulikagi. Mtu anajua kabisa pale mimi nadaiwa. Kwa hiyo sometimes inabidi na nikishamdai mtu mara mbili mara tatu, nikiona ananiletea zile kona kona, huwa mimi na chill.
For real. Au sio bana?
Yeah, na chill, inabidi niache tu kumtafuta kwa sababu naona kama yeah, napotezeana muda.
Yeah. For real. For real. E bana, tuendelee na exclusive interview. Nyuma kamera yuko Shafii Mapicha Picha, much love kwa director Beez on Mission, au sio bana? Tuendelee kupiga interview moja kali sana. Fahamu? Biz sasa hivi pengine nako nataka pengine tujue. Sasa hivi fashion imekuwa watu wameielewa sana kwa ujumla duniani. Kwa upande wa Arusha, mkoa wetu wa Arusha, ukiangalia mabraza men, masista du, ukiangalia wanapenda kuvalia nini sana, yani ukiangalia sasa hivi, yani ni nguo gani ambazo zipo kwenye peak kiasi kwamba wewe mwenyewe unazienjoy?
Watu baba sasa hivi wanakula track sana.
For real.
Yeah, wanakula track sana sana. Track hood Arusha ni kitu ambacho mimi nauza sana.
Kama namuona mwanangu Shafii mzee wa track na hood, au sio bwana? Mwanangu Ghost Kiula, safi sana. Wewe unahisi kwa nini watu wanavaa siku hizi track sana na hood? Au ndo fashion au vipi?
Meneja, niko na meneja hapa.
Ah, bana meneja.
Niko meneja. Meneja njoo salimia watu meneja. Huyo ndo meneja Bills River.
Au sio bana? Bana nakuaje? Kama kawaida.
Kabisa.
Fresh sana. Leo umemruhusu Side Nako pengine kuja kufanya kuja kuweka hii showroom yake hapa leo.
Yeah.
Pengine kwa nini umemruhusu Side Nako na si muuzaji mwingine wa nguo?
Kitu nilichogundua kwa Side, cha kwanza ni kijana, alafu cha pili ni mtu very creative yani.
Sure. For real.
Yeah, so na napenda kazi yake. Kwa hiyo nikasema acha nimpe nafasi kidogo ili aweze kukuza biashara kwenye sekta hii, kwa sababu hapa tunakutana na watu wengi na najua kuna mtu ama mmoja anaweza kapenda vitu vyake.
Yeah. For real. For real.
Yeah, so Side ni kijana mpambanaji na ni kijana ambaye yuko very creative, yeah, na ana uniqueness kwenye vitu vyake kama unavyoviona hapa vya Kinyamwezi vyote.
Bana, for real. Sure.
Yeah.
Mwenyamwezi sana.
Yeah, sana sana.
Bana, shukrani sana bwana meneja kutokea Bills River.
Asante sana bwana.
Bana, much love sana.
Yeah, kwa hiyo leo yani na expect sana yani hapa Side hataondoka na nguo hata moja, au sio?
For real. Yeah. For real kabisa.
Yeah, sasa tunaishia.
Bana, sound beautiful. Anaanza kuchagua chagua vyuma. Au sio bana eh? Sound beautiful. Baada ya kupiga story nyingi sana na Side Nako juu tu ya maisha halisi ya biashara yake na namba pia anaishi na hao mastaa wetu, sio? Mimi nilikuwa na maswali mengi sana lakini amenifungua macho kiasi fulani. Waendelea kutazama Homeland TV, subscribe hapo chini kwenye YouTube channel, uwe wa kwanza kupata zile exclusive interview kutokea Homeland TV. Bana Side Nako, kuna mtu pengine anataka kujua kwanza idea ya wewe kuleta hii showroom maeneo ya wazi kama hivi kuanzia labda mida ya mchana tofauti na dukani kwako pale. Hii idea ilikujaje?
Hii idea ilikuja, nilifikiria sana Arusha sasa hivi wauza nguo wako wengi sana.
Sure.
Wengi sana na hatuna utofauti Arusha. Umeshanielewa?
For real.
Kila kijana anayekuwa sasa hivi anatamani kuuza nguo.
For real.
So nikajitahidi kuleta kitu cha design hii mimi kama mimi, na sikuogopa, nimeweza kuanza.
For sure. Yeah. For real.
Na hii nitakuwa nimefungua milango mingi ya washikaji wengi sana kufanya kitu ninachokifanya mimi sasa hivi.
Sure. For real.
Umeshaelewa? Watu wengi watakuja na hii idea sasa hivi.
Safi.
Wewe utaona, mimi nakwambia.
Yeah.
Hii mimi nimeanzisha mimi, lakini watakuja watu wengi sana kwenye hii idea.
Au sio?
Wajiamini, nataka tu vijana wajiamini. Tujiamini kama hivi. Nenda sehemu fanya kazi.
Sure.
Fanya kazi. Alafu tujitahidi sana kuwa tuwe chini ili kutengeneza connection kubwa.
For real.
Ujue ukitaka kupata pesa ni connection.
Sure.
Na hakunaga pesa bila watu.
For real.
Umeshanielewa?
Yeah.
Na connection ni watu.
Ni watu.
Umeshanielewa?
Sure.
Kwa hiyo mtu akitengeneza connection akatengeneza watu wengi, cloud ya watu wengi, atapata hela.
Sure. Sure.
Iko hivyo.
Au sio bana?
Ujue hela ipo mwanangu, watu wasema hela hakuna, lakini hela ipo mwanangu, jinsi ya kuitafuta tu.
Yeah, do ipo. Bana, sound beautiful. Bana, nataka sasa hivi nikupe nafasi ya kumwambia mtazamaji kwanza hapa unakupa kila lini hapa Bills River kwanza?
Hapa Bills nitakuwa kila Ijumaa nitakuwa niko hapa, nimepewa nafasi na meneja kila Ijumaa niwe hapa.
Sure.
Umeshanielewa?
Sawa.
Kila Ijumaa ni hapa, afu bei zetu pia ni nafuu sana. Mashati sisi tutakuwa tunatembeza hapa kwa shilingi 25,000 tu. T-shirt tutawauzia kwa shilingi 20,000, track tutawauzia 30,000 na makoti pia tutawauzia kwa shilingi 40,000, masweta, mahood na ma round sweater tutawauzia kwa shilingi 30,000 pia.
Au sio bana?
Kwa hiyo bei zetu ni nafuu kabisa. Na ukitaka kufollow account yangu Instagram natumia nako store underscore ane nako underscore store underscore.
Sure. For real.
Ukiposti yani vitu vyangu, bidhaa zangu zote ziko hapo na posti zote Instagram.
For real. Bana, sound beautiful sana bana. Mimi niseme much love sana kwa wewe ambaye umetazama exclusive interview na Side Nako. Endelea kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia Homeland TV tu unaingia pale Instagram unaandika Homeland TV unakuwa unatupata. Mimi naitwa Nurdin Profruz, Nurdin Khan au Nur Khan Mshedede. Niko na Shafii Mapicha Picha hapo nyuma kamera. Much love sana kwa director na mkurugenzi wa Homeland TV Beez on Mission. Mimi niseme kwamba sina la ziada. See you when you see me next time. I.